Bwana JKM Rambo, wanamwita Bwana JKM Rambo. Bwana JKM, vipi bwana?
Safi safi sana bro wangu. Safi sana kabisa. Nashukuru sana kukutana na wewe ili kufanya interview kwenye Global TV ambayo iko online, ambayo inapatikana Tanzania. Kuna vitu ambavyo vinaweza kukupatia inspiration kwenye maisha yako na mi nafuatilia sana East Africa. East Africa ni kati ya bara za Afrika ambazo minakuwa na dream one day kufika, one day kufanya kazi. So ndo nimejifunza sana Swahili kabisa ya East Africa na ndo maana unaniona hapa naongea kabisa Swahili kama mtu wa East Africa.
Kwenye ngoma zako tuanzie hapo, tunajua umepiga ngoma ye mmefanya na wasanii wengine hapo hapa kwetu Kongo, ngoma ambayo nimeweza sema mume rendre honneur ma hommage voilà kwenye kwa baba rais ambaye ametuacha Magufuli. Tueleze kwa machache, kwa nini wewe kama msanii, kama wewe Mkongomani, kwa nini umefanya hiyo wimbo? Tuseme, tukumbushe kama ilikuwa wimbo wa kwako, umeita waartiste wasanii fulani fulani ili murendre ma hommage kwenye rais wetu, rais wa Afrika Baba Magufuli.
Yeah, unajua mimi ni mwanamuziki, mwanaharakati, msanii ambaye napenda haki. Napenda kuona siku moja Afrika ikijitawala yenyewe, marais wawe ambao wamechaguliwa na taifa la Afrika. So Magufuli alikuwa ni rais wa Afrika, sio tu rais wa Tanzania. Magufuli alikuwa ni hero na alikuwa ni mpambanaji wa haki na alikuwa ni mfano sana kwa vijana, sisi kama vijana wa Afrika. So unajua mimi kama mwanaharakati nilikuwa naangalia vitu ambavyo Rais Magufuli alikuwa anavifanya, ilikuwa ni kupigana ili one day sisi watu wa Afrika tupate uhuru wa kweli. So niliposikia amefariki, nilikuwa hata natamani kwenda kabisa kuhudhuria, kuangalia vipi rais wa Afrika anazikwa.
Na hukuwezi enda huko
Sikuenda, sikupata hiyo chance ya kusema niondoke na mimi ndio niangalie. Lakini nikiangalia kwa jinsi tulivyo DRC, nikasema basi acha nijitahidi niwaunganishe wasanii fulani fulani. Nikaanza kwa sababu mimi na kalebo kangu fulani kadogo inaitwa Rambo Music. Nikaita wana wasanii wangu, nikaita pia wasanii ambao wana jina kwetu Goma. Nikasema ni lazima tufanye wimbo kwa kusema kuwa tunaamini kuwa rais wa Tanzania ambaye alikuwa ni John Pombe Magufuli alikuwa ni ya rais wa Afrika, sababu alikuwa anatupa inspiration fulani sisi tunaopigania haki. So nikasema lazima tufanye wimbo fulani wa kusema apumzike kwa amani na kwa salama. Na nashukuru sababu Wakongomani walipokea huo wimbo na wakasema kabisa huyu alikuwa ni rais ambaye alikuwa ni mfano wa Afrika. Nikaenda studio nikaongea na DJ wangu. Nashukuru sababu ilikuwa ni rahisi sana kusema tufanye wimbo, na nikaita wasanii wengine na tumefanya nyimbo ya Rais John Pombe Magufuli ambaye ni rais ambaye alikuwa wa Afrika, sio tu wa Tanzania. Mimi naambiaga watu mwanaharakati ni mtu ambaye lazima afanye vitu vikubwa. So mimi ni msanii wa Kongo, lakini nawafuatiliaga sana wakina Roma Mkatolika ambao wananipa inspiration kubwa. Wakina Stamina ambao ni watu wakali sana, wakina Nay wa Mitego ambao wanafanya nyimbo ambazo ukisikiliza lazima uwe na ujumbe fulani, na ndio maana nikaona so ni lazima nimwimbie John, sababu sisi huku nje ya Tanzania tunamjua John Magufuli kama mkombozi, sababu si tuna marais ambao hawana mfano ambao John alionyesha nchi yake kabisa.
wa Afrika.
Mnaweza kusema kuwa Mtanzania ambaye anaweza kuwa anaenda nyuma ya kumkubali rais ambaye alipita, anaweza kuwa sio mtu wa Afrika. So ukiishi Kongo unaweza kujua umuhimu ambao John Pombe Magufuli, pumzike kwa amani, ambao alikuwa anaufanyia Tanzania.
Ulipigania mema na umekufa kama hero. Pumzika pema Magufuli, wende zero. Hip hop ya Kongo tozolela Magufuli. Kuna samani ya funguo maana nimezika kifuli.
Afrika pambana, maana si laana, wazungu wanataka turudi koloni. Wana wa masujaa wanatuma raha, lengo tupotee tukose samani. Mimi sikuite rais na kuita mfalme, baba wa Ikulu. Kazi ulifanya sio rahisi, ulitingiza wazungu ili tuishi.
JKM, tunayua na Wakongomani wameshuhudia mambo ambapo Rais Magufuli amefanya kwa Afrika nzima hata na kwa nchi yake ya Tanzania. Sasa JKM, tuangalie hiyo swali. Tunayua hata shi wa Kongo tuna wasanii ambao wanafanya vizuri kama nyinyi.
Yeah.
Tunayua Kongo yetu ni kubwa sana. Kuna wasanii na ngisi Kongo liko kubwa na wasanii donc uko wengi sana.
Kwa wengi sana, yeah.
Tumeona wasanii wa Tanzania ambao walipenda na wengi wamefanya makolabo na wasanii wetu wa Kongo. Tukimwona kama msanii Diamond ameweza fanya wimbo na Fally Ipupa na Innoss'B. Innoss'B tuseme mtoto hapa Goma, wa kwetu Goma.
Yeah, wa kwetu.
Tumeona Nandy huyu amefanya na Koffi naye na wengine Harmonize
Tumeona Harmonize alifanya na Awilo Longomba, yeah.
wamefanya hizo ngoma na hizo ngoma zimepenya zimepigwa hata kwetu Kongo.
Zimehiti mpaka kwetu. Yeah. Kabisa.
Sasa kwa nini sijue tukiona wasanii wa Tanzania wakipenda imba na wa Kongwe wanapendelea sana waende huko Kinshasa.
Yeah.
Kinshasa tunajua hiyo ni capital, wanafanya huko marumba sana, tunajua hiyo.
Yeah. Kabisa.
Kwako ukiona Watanzania kama wa Diamond wakipendelea kwenda huko Tanzania, hawatupe mecho huku este ya Kongo, kwani tunajua hata hapa Goma kuna wasanii ambao wanafanya vizuri, me huko Tanzania wasanii wa huko hawakuje wala nyinyi sijue kama muende kuwatafuta muimbe nayo.
East Africa. Yeah, East ya Congo.
Kwa nini? Kitu gani ambacho hakiendeke?
Kwanza unajua East, unajua kama mtu anaishi kwenye capital, yani anaishi town ambayo ndo represent ya nchi mzima. Inakuwa rahisi sana kukutana na wasanii wakubwa. Unajua Diamond ni Michael Jackson wa Afrika kama anavyoitwa. Hakuna msanii yeah, ni Simba anaitwa Michael Jackson wa Afrika.
Hiyo ni Simba.
Hakuna msanii ambaye sijui sisi wasanii wa Afrika sijui kama kuna mtu anaweza kukataa kuimba na Diamond. Diamond ni dream ya wasanii wengi sana Afrika. So amewatoa wengi, amewatoa wasanii wengi.
Me tukisikia historia inawezekana Diamond ndio amemgongea Innoss'B ili waimbe pamoja, wafanye remix ya hiyo wimbo ya Yope.
Yeah. Unajua inaweza ikawa hata Fally anaweza akakusikiliza na akaomba collab na wewe msanii chipukizi. So lakini Diamond ni Simba, ni msanii pekee Afrika ambaye ana uwezo ukubwa sana wa convince mafanzi wa East Africa. Sidhani kama kuna msanii wa East Africa ambaye yuko kama yule. Ametoa wakina Harmonize, ametoa wengi sana ambao leo ni masuperstar. So mimi ni mpenzi mzuri ni mpenzi na fan wa muziki mzuri. Kama aliweza kumpigia Innoss'B, kulikuwa kuna malengo fulani. Diamond ni mtu ambaye anafanya muziki na akili, alikuwa anataka kufanya biashara. Diamond ni mtu ambaye akikupenda na akiona wewe una maana kwake, najua anaweza kubongia muda wote.
Sasa kwa nini agongee huko wa tumeona ameimba na Fally Ipupa na Innoss'B?
Yeah.
Kwa nini hao tu sio tuseme au wewe binafsi
Sisi Goma au nini? Unajua bado tunapigana bro, tunapigana. Uende kawa Diamond hajijui. Uende kawa kwa siku ya leo hapa tunaongea kwenye hii TV ya Tanzania, Diamond akaja kutambua kwa kuna msanii ambaye anafanya vizuri na ni fans mkubwa wa wasanii wa East Africa.
atakutambua?
Huenda akanitambua leo kupitia hii TV ambayo tunaongelea hapa. Mimi ni msanii ambaye napambana bado napambana sana sana kabisa. Huenda kwa siku ya leo ikawa ni chance kwa wasanii wote wa Goma kupitia mimi wakaonekana na kujulikana na Diamond. Yeah.
Hiyo tuikumbushe, kwani kuhusu hiyo matatizo ambapo inakumbwa Diamond na Harmonize, kuna kuwa hiyo wanaita polemic ambapo ameweza kujibu.
Na Harmonize. Yeah.
Sasa nikikuwa nikikusikia ukitaja Diamond, Harmonize, inawezekana unawatia kwenye Kwenye niseme kwenye level moja.
Yeah. Yeah. Level moja. Na huwezi kumtia baba na mtoto kwenye level moja.
Sasa baba ni nani?
So baba ni Diamond ambaye amemuunga. Unajua bro wangu, baba ni baba, so ni mkali so, lakini unajua kuna baba na kuna mtoto.
Mema Harmonize naye ni kali sana.
Konde ni Konde, yani kama Konde Boy ni ametoka, hata yeye mwenyewe kwenye kichwa chake anajua kuwa Diamond ni baba yangu. Wasanii wako wazuri. Unajua mimi ni mfuatiliaji mzuri wa muziki. Kwenye watu wa kuimba kuna Mario, kuna Ali Kiba, kuna Harmonize, kuna watu kama Dogo Janja, kuna wengi kwenye upande wa kuimba. Mimi ni rapper lakini nafuatilia mambo yote ambao watu wanafanya huko. Kuna watu wengi sana ambao wanafanya muziki mzuri sana Tanzania. Kwenye upande wa hip hop hakuna mtu anaweza kunipinga kwa Fid Q ndo baba wa rap Tanzania. Kuna ma legend kama Fid Q, kuna ma legend wengi sana sana. Yani sijui kwa unaweza kusema nini. Kuna watu wengi kama Stamina, kuna Roma Mkatolika, kuna wengi, kuna Bando MC ambao nawafuatiliaga. Mimi ni mfuatiliaji mzuri, kuna Young Killer, kuna wengi sana.
Na ukienda huko tuambie msanii wa kwanza unataka kutanana naye ni nani?
Yeah. Dream yangu siwezi kuficha watu. Dream yangu kwenye kukutana kufanya collab, kuna watu tatu ambao na dream, na wish siku moja nifanye nao collab.
Sawa, nani?
Kuna Mr Blue, kuna Roma Mkatolika, yeah? Kuna pia ambaye anaitwa nani, Darasa. Wale ni watu ambao na wish sana siku moja kukutana.
Kwa nini hao tu watatu? Yaani tukifuata
Wale kwanza ni dream kwanza napenda siku moja nikutane nao, yani tupige chance nini. Lakini kuna watu kama Stamina ambaye ni mbaya sana, mkubali sana yani.
ni mkali.
Naweza sana. Kuna mtu kama Young Killer ambaye anafanya vizuri. Wapo wengi. Yani mimi marapa wa Tanzania wote ambao wanafanya vizuri kwenye industry, natakaga siku moja nikutane nao.
Sasa ukisema wasanii unasababu kama Tanzania ina wabibi nao ambao wanafanya vizuri.
Kama wengine wapo, kuna mtu kama msanii mzuri kama Zuchu. Zuchu nikipata hiyo chance ya kusema nakutana nafanya naye kazi ni sawa.
Tumeona hata Nandy amebeba na kofia.
Kuna Nandy anaye anafanya vizuri, kuna Maua Sam ambaye anafanya vizuri. Kuna wengi Tanzania mabinti ambao, kuna Gigy Money. So na wish siku moja kukutana na Gigy Money, angalia kiki zake nyingi sana Kongo nini. Gigy Money hata akiniangalia sasa hivi anitafute kwenye Instagram, naitwa JK Mrambo. So unaweza kupenda tu nipige naye story sababu napenda vituko vyake ni vingi sana.
Sasa kupitia hiyo kuna kitu gani ambacho umeweza fanya? Kwani tukikusikiliza tunaona ni wasanii ambapo unafuatilia ukiwa hapa Kongo.
Yeah. Sana. Yeah.
Eske kuna kitu fulani ambacho umeweza fanya ili tuseme, samani Swahili yangu ni
Yeah.
vigumu sana. Umeweza fanya, tuweza sema effort fulani, useme swate umeandikia kwa mfano Harmonize au Darasa hata kwenye Instagram, au umfollow, umfuate, umsuivre, useme mimi ni mtu fulani nataka kutana na wewe. Kuna kitu fulani ambacho umeweza fanya?
Wengi sana nishawaandikia. Mwanzo nilianza na Dulla Makabila ambaye ni msanii, alinijibu Dulla Makabila.
Wamekujibu? Amekujibu? Akasema nini?
Niliwaza, nilikuwa nafikiria ni account fake. Lakini nikamuuliza, je, naongea kweli na Dulla Makabila ambaye ni msanii mzuri wa Singeli? Akaniambia ni mimi tunaongea. Nikamwambia mimi ni msanii wa DRC na naweza kutaka one day nikifika Tanzania nikutane na wewe tufanye hata story.
Kutanane naye.
So unajua siwezi kuanza ma project nikiwa mbali. Kuna Darasa ambaye namfuatilia, kuna mtu wangu wa karibu aishamwandikia. Mimi sijaongea naye sana, lakini niliacha mtu wangu wa karibu ambaye anafanya management yangu Kongo, akaongea naye na mambo huenda ikawa mazuri. So kuna mwingine ambaye kitambo sana namfuatilia, ambaye mimi namuonaga tu kama naye ni legend, ambaye ni Aslay, anafanya vizuri.
Huko Tanzania tunayo kuna Wakongo wengine ambao wanafanya vizuri kama Christian Bella, Mkongomani mwenzetu.
Christian Bella ambaye ni Mkongomani sana. Christian Bella ni, unajua sisi Wakongomani tatizo letu tunakuwa na hiyo kitu ambako ni kikongomani sana. So sijawahi kuongea na Christian Bella. Lakini na wish, unajua nikifika Tanzania naweza kupenda Watanzania wanipokee na nitafurahi sana kukutana na wasanii, sababu mimi naambiaga tu hata Mwenyezi Mungu, siwezi kutaka kuondoka dunia Sijatimiza nusu ya ndoto zangu. So naombaga Mungu huruma kila siku aniachie wakati niweze kutimiza. Mimi na wish kukutana na wasanii wengi. Kuna wasanii ambao sio mastaa sana hata Tanzania, lakini mimi naonaga kazi zao, nasema huyu jamaa anajua, sababu mimi ni mfuatiliaji mzuri wa kazi za East Africa. Yaani mimi naweza kufuatilia kazi East Africa mpaka na nikajua imeanzaje na kisa imekuwaje.
Wewe umesema unakaribia kwenda huko Tanzania, unataka hata binti ya huko upate hata Mtanzania ambapo utaoa.
Kabisa, mimi napenda Watanzania. Napenda yani, na wish siku moja kumwoa Mtanzania ili kuleta hiyo muungano wa Kongo.
Na ni warembo sana.
Yeah, ni warembo sana. Kuna warembo wapo wengi. Wapo kabisa, tunawaangalia mpaka kwenye TV, wafanya sinema nini. Wapo wengi ambao unamwangalia mimi tunasema ja huyu dem Mtanzania.
Sawa, nani mfanya sinema ambapo unaweza taja hata jina moja?
Yeah, nampenda sana Mimi Mars, mdogo wake na Vanessa Mdee, bibi ya Rotimi, ambaye nampenda pia Kajala Masanja aliyekuwa binti wa nani wa Harmonize.
Harmonize.
Kajala, yeah.
Imeleta huko mavurugano tunaisikia.
Big up sana. Kajala ni demu mzuri sana. Yaani mimi mwenyewe na wish siku moja kutana na Kajala nimpige tu chance hivi nitasikia fresh sana kabisa.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na Chama cha Wasindikaji wa Mafuta ya Alizeti Tanzania TASUPA inaandaa msafara wa kibiashara kwa wasindikaji wa mafuta ya alizeti kuelekea nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC katika mji wa Lubumbashi kuanzia tarehe 1 Oktoba hadi tarehe 5 Oktoba 2021. Msafara huu umefadhiliwa na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kupitia mradi wa SADC EU TRF. Tunawaalika wasindikaji wenye uwezo wa kuhudumia soko la DRC.
Wekeza katika uzalishaji wa alizeti, jenga uchumi wa Tanzania. Twenzetu Lubumbashi.